Jambo hili ambalo tumelifanya hapa, huu ndio Uislamu, na mwenye kuvunja jambo kama hili, mwenye kupinga jambo kama hili, huo amepinga Uislamu. Nani kasema? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ukisoma Tafsiru Sawi anasema kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni mujalladi wa 4 ukurasa ni 318, anasema man itakada anna alqur'ana la yantafi'u almayit faqad kharaka alijma', mwenye kuitakidi kwamba Qur'ani haimsaidii maiti, huyo ameivunja ijmai mzima, yani kwa maana amevunja Uislamu. Yule mwenye kusema Qur'ani, sadaka, dua haziendi kwa maiti, umeuvunja Uislamu wewe. Huyu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuonyesha mambo kama haya ni mambo mazuri ndugu zangu Waislamu, na hakuna mtu aliyekuwa akiwahurumia maiti kama Saidina Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari katika Sahihi al-Bukhari ni hadithi nambari 216. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye makaburi, akapita kwenye kaburi mbili, akapata kaburi zinafanyaje? Zinaadhibiwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitisha mti, akavunja yule mti vipande viwili, kisha akawa ni mwenye kumeza kupanda mti mmoja kwenye kaburi moja na wa pili kwenye kaburi ya pili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa baraka ya hii miti huyu maiti atapata nini? Atapata takhfif. Sasa hebu tuwasikie maulama walioshiba, tuwasikie maulama walioshiba, waliojaza mbavu zao katika elimu, wanasemaje hii hadithi inatufundisha nini? Twende kwa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, tusalie Mtume Muhammad kwenye Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 3, 370 ukurasa. Tusalie Mtume Muhammad. Anasemaje? Anasema ikiwa maiti jamani yuwapata takhfif kwa tasbihu shajar, hii miti ambayo kwamba lengo la Bwana Mtume Muhammad kuipanda ile miti kwamba ile miti inamsabihi nani? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamd, kila chochote kwenye ardhi kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe hikma ya Bwana Mtume Muhammad ni kwamba ile miti kwa ile tasbihi yake yule maiti apate nini? Takhfif. Ndio al-Imam Ibn Hajar akasema fa idha kana al-mayyit yukhaffaf bitasbihi shajar fatilawati al-Qur'ani al-azim aula. Qur'ani ni bora zaidi. Vile vile al-Imam an-Nawawi naye kwenye kitabu chake Sharh Sahihi Muslim mujalladi wa 3 178 anasemaje? Vile vile maneno haya haya, fa idha kana almayitu yukhaffafu bitasbihi shajari fatilawati alqur'ani alazim aula. Vile vile al-Imam al-Hafidh Badruddin al-Aini, wangapi huyu? Watatu. Shikeni hesabu jamaa, twende hivi hivi sisi tusalie Mtume Muhammad. Badruddin, hawa ni mahufadhi, ni maulama waliosherehesha Sahihi al-Bukhari. Hatuzungumzi watu walideni mchuzi karla, hapana. Tunazungumza maulama walioshiba, waliojaza mbavu, wenye dini, waliotufundisha huu Uislamu. Lao sio wao, hii dini hatungeielewa leo. Al-Imam Badruddin Al-Aini naye anasema fa idha kana al-mayitu yukhaffaf bitasbihi shajari fatilawatu al-Qur'ani al-azim a'zamu naf'an wa baraka. Allahu akbar. Asema maiti anapata manufaa zaidi na baraka zaidi anaposomewa nini? Hii ndio kheri tulioifanya hapa. Tumewakumbuka wazee wetu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatilie neema katika makaburi zao. Ndugu zangu Waislamu, hatuna shaka kwamba sadaka yamfikia nani? Hili halina shaka kabisa, hili halina shaka kabisa. Hata kwa wanaokataa wanakuambia sadaka yamfikia. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa sadaka yamfikia maiti, sadaka ni sio sadaka kwamba ni ubaba twampeleka maiti kula, hapana. Unajua wengine akili zao ndogo kwamba sadaka yamfikia si ubaba, ni zile nini? Thawabu. Sio kwamba kwa ubaba tumpeleka maiti bwana, hapana. Tukisema sadaka zamfikia ni zile nini?
Zile thawabu za ubwabwa za kufikia maiti. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa thawabu za ubwabwa za kufikia, thawabu za Qur'an vipi zisifikie? Wajua shekhe letu, mzee wetu, kipenzi chetu, baba yetu, Said Muhammad bin Sharif Said al-Bidh alikuwa na maneno akituambia ikiwa mwenye kusema na wazimu, wewe mwenye kusikia kuwa na nini? Kuwa na akili. Umefahamiana eh? Ikiwa mwenye kuongea na wazimu, wewe kuwa na akili, mwenye kusikia usio na wazimu kama yeye. Sasa ikiwa sadaka yamfikia maiti, vipi maneno ya Mungu ndugu yangu? Ikiwa sadaka yamfikia, na huyu ni Bwana Mtume Muhammad. Tumalize, dakika 5 imekwisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio anatuambia zote zamfikia maiti. Hadithi katika Sahihi Muslim nambari 1004, nambari 1005, nambari 1006. Sawa? Nambari 1004 ni hadithi ya Aisha. Aisha anasema anakuja mtu kwa Bwana Mtume Muhammad anamwambia, ya Rasulullah, inna ummi iftulitat nafsaha, mamangu amekufa kifo cha ghafla. Je, lao nitamtolea sadaka vipi itamfikia thawabu? Bwana Mtume anamwambia naam, kafanye baba. Bwana Mtume anamwambia nenda ukafanye. Wewe unasema bid'a, inna lillahi. Sasa dini ni yako ya Mtume. Mtume anasema naam, wewe unasema la. Tumsikie Mtume tukusikie wewe. Umeelewa eh? Sasa Bwana Mtume Muhammad, hebu tumuulizeni Bwana Mtume Muhammad, yeye ndiye atumalizie utata. Ikiwa sadaka za mfikia maiti, sadaka ni kitu gani ya Rasulullah? Fungua Sahihi Muslim nambari 173, babu bayani anna isma sadaqa yaqau ala kulli naw'in min al-ma'ruf. Bwana Mtume Muhammad anasema hadithi nambari 1006 na 5, kullu ma'rufin, kullu ma'rufin, kila kitendo kizuri ni nini? Tumekaa hapa msikitini, kukaa yenyewe ni kitendo gani? Kukaa itikafu tu kwa nyele ni kitendo kizuri. Sababu za kwanza hizo. Sababu za pili tumesoma nini? Qur'ani. Tena tumesoma ya Yasin yenyewe. Hii Yasini hii ina siri kubwa kwelikweli. Bwana Mtume Muhammad katika Sunanu ya Abi Daud hadithi nambari 3121. Msalimu Mtume Muhammad. Mlango babu qiraatul Quran inda almayit, ukurasa 391. Msalimu Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema iqra'u Yasin ala mautakum. Ndio tulisoma Yasini hapa eh? Said Arif akatuongoza tusomeni Yasini. Si sisi tulioanza, ni mwalimu wetu, shafaa yetu Bwana Mtume Muhammad. Ndio tumeisoma Yasini kwa kufuata amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumalize Bwana Mtume Muhammad, sadaka ni kitu gani? Ni kila kitendo kizuri ni nini? Bali Bwana Mtume akaja kumaliza akisema fa inna kulla takbiratin sadaka, fa inna kulla tahlilatin fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, la ilaha, la ilaha Allahu, la ilaha Allahu, la ilaha. Sadaka zote hizi ndugu Muislamu, wa kulla takbiratin wa kulla tahmidatin, na swala za Mtume nini zote ni sadaka. Ndugu yangu Muislamu, kisa cha mwisho nikae chini. Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam katika maulama ye katika usomi wake aliona Qur'ani haimfikii maiti. Hiki kisa nakieleza ni Al-Imam Al-Qurtubi kwenye At-Tadhkira ukurasa ni wa 27. Sawa? Kisa kizuri sana. Al-Imam Izzuddin baada ya kufa watu walikwenda kumzika, kisha kuna wengine wakasimama wakamsomea. Sasa mmoja akamuota Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam kwenye usingizi, anamwambia Al-Habib, vipi bwana, wewe ulikuwa nakuona una furaha sana, unateka kweli kweli kwenye kaburi, wafurahi. Asema bwana, ni zile Qur'ani jamaa walizonipigia bwana. Jamaa akamuuliza, si wewe ulikuwa unapiga haya? Akasema hapana, nilikuwa nikipiga duniani, hapa na yakubali mambo mazuri, waendelee. Kwa hivyo usije na wewe. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, Mwenyezi Mungu atubarikie.